Connection gani kati ya mvua na mahusiano? Siku ya leo ni siku ambayo ukimpigia mwenza wako anakuwa very nice, very romantic. Yani anakutreat vizuri sana. Why? Kwa nini watu wanatreatiana vizuri sana wakati wa mvua? I think love is supposed to be there all the time, not because there's rain, nini, sijui ile ndo watu wanapata ile hamu ya mapenzi, hamu ya tendo la ndoa. Lakini research actually inasema kwamba wakati wa mvua hamu ya tendo la ndoa inazidi sana. Na ndio maana mapenzi au mahaba yanakuwa yanazidi wakati wa mvua. Ile rate ya kuongezeka kwa watu kutongozana inaongezeka wakati wa mvua. Misamaha mingi ya wapenzi inatoka wakati wa mvua. So what is the real connection kati ya mvua na mahusiano? Utatueleza. All in all wanasema ni kwamba the weather is perfect, hali ya hewa ni nzuri ukitembea nje, lakini ni kwamba tu hali ya usafiri kwa signal drive inakuwa ni changamoto. Nimeona changamoto kubwa pia wale wanaoendesha bajaj au pikipiki. Mimi guys, nimepost jamani, nachelewa hivi, nimekaa barabarani, kuna mtu akaniambia kwa nini usiwe unapandaga pikipiki? Guys, mimi sijawahi kupanda pikipiki. I've never tried and I don't want to try. Sikuwahi kupanda pikipiki wala bajaji kabisa, and I'm scared, naogopa kupanda hivyo vitu. Kwa hiyo two ways traffic, either ningejua hali iko hivi toka mchana. Sasa in my apartment mvua ikinyesha usikii. Kwa hiyo na mimi ni mtu wa indoors, sikuwa najua kwamba it was really heavy rain outside. Kwa hiyo ingejua kama this is what really happening, nisingekuja ofisini, kwa hiyo zimenichukua masaa mawili karibia matatu kutoka Mikocheni kufika hapa. Lakini mimi ku take risk kupanda bajaj au pikipiki, I can't, sijawahi kwenye maisha yangu. Naogopa sana. And I remember when I was so little, hata hizi daladala. Nakumbuka nilivyokuwa mdogo, niliona movie ya Kihindi. I do remember I was in standard 3. So ile movie yule mwanamke alikuwa anamwahi mume wake, kwa akapanda bajaji. Wakati anapanda ile bajaji, pembeni kukaa na gari nyingine, kwa hiyo aliteleza kutoka kwenye bajaji akagongwa na ile gari iliyokuwa nje. So imagine I was in standard 3 back then, to this minute sijawahi kupanda hizo vitu. Naogopa kweli. Naogopa kwa sababu ya ile movie. That is the reason. Lakini pia kwa jinsi nilivyoona leo, yani there's a lot of risk. There's a lot of risk. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia nimekuwa maarufu, unajua. So kuna vitu ambavyo watu wanafanya mimi siwezi kuvifanya. Nafikiri Mwenyezi Mungu ana sababu zake za kunitengeneza, kunifanya niwe celebrity. Kwa nini? Kwa sababu lifestyle tu, mfano being a housewife, cooking, cleaning, nini, those are not things that me personally naweza kufanya. So maisha yangu. So Mungu ana sababu zake. Praise to the Lord.
Lavidavi.